Kwa hiyo kwa maneno mengine, waganga na wachawi watawaingiliza wachungaji wa kweli wa Mungu kuhubiri, wataweza kuhubiri. Wataingiliza hata kuleta uponyaji kwa miili ya watu, lakini sio Mungu anayeponya, ni waganga wanafanya kwa uganga wao, na watu wengi watawaamini wakidhani kwamba ni Mungu anafanya, kumbe ni waganga. Lakini itafika wakati ambapo watasema jambo hili limeshindikana, ni Mungu mwenyewe. Kwa nini? Ameshuka mwenyewe, ameona udanganyifu kwa watu mwisho, uongo uongo mwisho. Sasa nashuka kwa ajili ya kanisa, nashuka kwa ajili ya watu wangu, nashuka kwa ajili ya Yerusalemu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akishuka mambo ya ajabu yanatendeka. Unajua binadamu wa leo wanatishwa na miujiza mingi, maajabu ajabu mengi. Misri waganga walifanya maajabu, nyoka waliwaleta, vyura waliwaleta, chawa waliwaleta, lakini kuna jambo ambalo lilifanywa na Mungu, waganga wenyewe wakasema hii mwisho, hii Farao hapa ni shughuli ngumu, ni Mungu mwenyewe hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wataigiliza vingi, lakini kuna wakati Mungu anataka kushuka kwa watu wake ili ajionyeshe alivyo na nguvu.